Sio Mungu wala Mbarikiwa. Tatizo sio Mungu wala Mbarikiwa. Tatizo sio Mungu wala Mbarikiwa. Tatizo ni la wale waliokutangulia. Tatizo sio Mungu wala Mbarikiwa. Tatizo sio Mungu wala Mbarikiwa. Tatizo sio Mungu wala Mbarikiwa. Tatizo ni la wale waliokutangulia. Usishangae jambo fulani jema unataka kulifanya au unalifanya ukajikuta unachukiwa, unakemewa. Mimi nasema tatizo sio hao. Tatizo sio hao, usiwachukie. Tatizo sio hao, usiwaweke vifundo moyoni. Tatizo sio hao, usiwachukie. Tatizo ni la wale waliokutangulia wewe. Safari ya kuaminiwa na Mungu pamoja na mtu wake ni safari ngumu sana. Ni kweli nimeimba wimbo huu, ni matamanio yangu niaminiwe na Mungu pamoja na mtu wake, lakini ni safari moja ambayo ngumu sana, ngumu. Ndio maana nikasema tatizo sio Mbarikiwa wala Mungu wala uliowakuta. Tatizo ni waliokutangulia. Wamewaumiza sana mioyo uliowakuta, na waliaminiwa sana na hao uliowakuta, ambao ndo leo hii wanakuchukia sana na kukukemea sana. Mimi nasema jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Tatizo sio la hao wanakuchukia au Mbarikiwa au Mungu. Jipe moyo. Tatizo sio hao, usiwachukie. Tatizo sio hao, usiwaweke vifundo moyoni. Tatizo sio hao, usiwachukie. Tatizo ni la wale waliokutangulia. Baba yangu Mbarikiwa ameumizwa na wengi. Baba yangu Mbarikiwa ameumizwa na wengi. Wapo uwezio waliojiaminisha sana kwake, naye aliwaamini akawapangia vyumba, akawa anawalipia na kodi, maduka aliwafungulia, nyumba za bure za kukaa aliwapa, kwani ametuza sana familia ili tuzipate urahisi wa kuabudu. Hao hao aliowasaidia mwisho wa siku waligeuka kuwa mkuki, kuwa mwiba, wakawa wanataka hata kumuua. He, Mungu wangu, Mhubiri wa Yesu, una shughuli wewe, una shughuli wewe. Ndiyo maana ninaimba, tatizo sio hao wanaokuchukia, usiwachukie. Wanaokukemea usiwachukie. Tatizo sio hao, usiwachukie. Tatizo ni la wale waliokutangulia. Tatizo sio Mungu.
Kwa nguvu zote, kila jema tena na tena. Oh, wewe, sikia wewe, usiwachukie wewe. Jaribu tena na tena, tena na tena, kila jema tena na tena. Wewe usivunjike moyo, tena na tena, jaribu.
Lengo la kuimba wimbo huu ni kuwatia moyo wanafamilia wenzangu. Wanaweza wakawa wanajaribu kufanya kila jema alafu na wanakosea, wasishangae wanavyokemewa na baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, kwa sababu yeye ameumizwa na watu wengi sana ambao walikuja kwa namna kama wewe ulivyokuja au mimi nilivyokuja. Kwa sababu mimi kama mimi mpaka leo hii nimefika kwa kipande hiki kidogo cha kuaminiwa, cha kuachiwa hata funguo wa gari na gari naiosha na deki kanisani, watu wana amani, kwani haikuwa rahisi kulingana na niliowakuta namna walivyoumizwa sana na walionitangulia mimi. Kwa hiyo mimi hapa nikiangalia baada ya kutathmini sana hayo nikasema hapana, tabu nilioipitia mimi aweza kupitia na mwingine yeyote yule. Alimadam tu ataibuka tu na moyo kama niliokuwa nao au walionao wengine waliopo mpaka sasa. Sasa asishangae akikosea, atakemewa au na wengine watamchukia. Yeye asishangae hivyo, kwani hawa watu wameumizwa sana na watu ambao walikuja na mwenendo kama niliokuja nao mimi au mwingine atakao kuja nao. Kwa hiyo mimi, na ndio maana nikasema ngoja tu niimbe huu wimbo huu kuwatia moyo, wasije wakavunjika moyo, waendelee kufanya tena na tena kila jema. Na kiongozi wetu anaamini katika ubora, sio katika wingi. Yeye huwaga anasema kuwa ni afadhali tubaki wachache, ila tuwe ni watu wenye uelewa sahihi kuliko tuwe watu wengi afu ikawa tu kama mimi nilivyokuwa zamani, kwa sababu kule zamani tulikuwa wengi, tunasali wengi, lakini mimi nilikuwa malaya sana, nilikuwa mpaka nazini na wanyama, nimezini na vibinti vya makanisani. Lakini baada ya kufika hapa, basi nimejikuta tu yale mawazo hamna ya kuzini na vibinti vya makanisani. Nini hata kama likiingia kwa mabinti wa hapa, kwa namna walivyosimamiwa na kujitunza na wako tu very smart nje na ndani, mimi kama mimi hivi nitaanzia wapi? Mimi kama mimi, yaani mfano mimi labda niende labda kumtongoza binti fulani wa hapa Kikosi Kazi, nitaanzia wapi? Kwa baba yetu anaamini ni heri tuwe wachache, ila tukawa tunauelewa sahihi wa kufanya mambo kwa usahihi, kwa sababu jema tunajifunza kwa mtu na baya tulijifunza kwa mtu. Mimi zamani nilikuwa najichua kulingana na makundi niliyokuwa nikishinda pamoja nayo, lakini leo hii nimeacha kujichua kulingana na makundi ninayoshinda pamoja nayo. Kwa nikijiangalia kwa namna nilivyobadilika ufahamu wangu, nipo najifunza kwa mtu, nipo najifunza kwa watu waliobadilishwa na babangu Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa hiyo ndio maana nikasema tatizo sio Mungu wala Mbarikiwa, kwa sababu Mbarikiwa ameumizwa na watu wengi sana. Usishangae ukifanya jambo jema au unapotaka kufanya jambo jema, bahati mbaya umekosea, unakemewa. Usije ukaacha kufanya jambo jema kwa sababu umekemewa, kwa sababu hata Mungu mwenyewe ameumizwa na watu wengi sana. Mungu huyu Mungu ameumizwa na watu wengi sana. Kwanza kabisa aliumizwa na shetani. Shetani kwa kule mbinguni alikuwa tu ni malaika mkubwa sana, lakini baada ya kuona tu shetani, kwa nini huyu Mungu yeye sifa zote ni za kwake yeye, basi akawaza kuwa ngoja tu nimpindue huyu Mungu ili mimi niwe Mungu. Lakini mwisho wa siku ukiangalia shetani ndo yupo chini yetu sisi wanadamu, japo sisi hapa tukizembea yeye huwaga anatuovertake. Ndo kama mimi vile nilikuwa nazini na wanyama na mbwa, lakini Unavyoona leo hii sizini tena na hawa wanyama, basi ujue kabisa nimejifunza kwa mtu aliyeumizwa na watu wengi sana. Na ndio maana mimi nimesema tatizo sio Mungu wala Mbarikiwa. Mungu naye ameumizwa na watu wengi sana na malaika zake huko wengi sana, na Mbarikiwa pia ameumizwa na watu wengi sana. Usione ajabu unafanya jema ukakosea bahati mbaya. Nia yako sio kukosea, ila ukafokewa, ni kama vile nia yako ilikuwa ni kukosea. Wewe usiliache hilo jema, lirudie tena, lirudie tena. Katika kufanya tena na tena, utakuwa tu siku moja umeliweza, na mwisho wa siku yule mtu atakufurahia sana. Na yeye lengo la kukemea yeye si kana kwamba uache, ni ili utafute uvumbuzi wa kuliweza tena na tena. Amen.